Jadili udhaifu wa mhusika Yona katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Naam, Yona ana udhaifu mwingi. Kwa mfano, amekwama katika mila za jadi. Tunaona hawezi kumsaidia mkewe anayeugua jikoni, pia hatosheki kupata wasichana pekee. Yona pia ni mtumwa wa maoni ya wengine. Tunaona unyanyapaa wa wanakijiji unamfanya kuingia ulevini. Dina alipokuwa akimrejelea, anasema tumekuwa watumwa wa fikra za wengine, na hapa alikuwa anamrejelea Yona. Pia Yona ni mwenye tuhuma. Anadhani Sara humsema vibaya kwa wanawe, eti wanamuita shabiki. Vilevile ni mchache wa shukurani. Haoni kama Neema amefanya la ajabu, japo analipia wanuna wake karo. Yona pia ni mwepesi wa kushawishika. Unakumbuka kule chuoni anasema wanarika walimshawishi akaanza kutumia vileo. Vilevile Yona ni mraibu wa pombe. Tunaona analewa kiasi cha kushindwa kuishi bila pombe. Pia Yona ana udhaifu wa kusuluhisha matatizo. Alipopata tatizo la kukosa mtoto wa kiume na kusemwa na jamii, yeye aliamua kuingia ulevini. Yona pia ana udhaifu wa kuwa katili. Anamchapa Sara eti hajamzalia mtoto wa kiume. Vilevile Yona ni mtegemezi. Anategemea Neema kumtumia fedha ambazo anatumia kwenda kwa wazee wenzake. Yona pia ni mwenye dharau. Anawadharau wanawake. Anasema kazi yao ni kuwasengenya wanaume na kuwaona tambara bovu. Yona pia ni mwenye mapuuza. Hatuoni akishughulika kumpeleka Sara akapate matibabu, badala yake anataka Neema aje ampeleke yeye. Na pia anakiri hakuona uzito wa ugonjwa wa Sara awali. Pia Yona ni mkali. Neema anasema alikuwa mkali hadi kuwashikia mkwaju, na Neema alidhani baba yao hakuwapenda. Tunaona pia Yona ni mbabe dume, bado anashikilia kuwa watoto wa kike na wa kiume hawawezi kulinganishwa. Yona pia ni mtepetevu. Tunaona anashindwa kufika kazini hadi kufutwa kazi. Kwa hoja hizo, ni wazi kuwa kwa kweli Yona alikuwa na udhaifu.